Ya mkutano wa waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe. Lakini pili, naomba niwashukuru sana mwenyekiti pamoja na timu yako kwa kuona umuhimu wa kufanyia mkutano huu katika wilaya yetu ya Songwe. Pia naomba niwasilishe salamu za mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, anawasalimu sana. Baada ya salamu hizo, sasa naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari wote wa mkoa wa Songwe kwa kazi kubwa na nzuri ambayo kwa kweli mmeendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Songwe. Nyie mnafahamu serikali wakati wote tumefanya kazi na ninyi, mmetusaidia sana, kwanza kwenye eneo la kutoa elimu kwa wananchi wetu. Mmetoa elimu mtambuka kuwajulisha wananchi wetu juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana au zinazotolewa na serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini pia mmekuwa wadau wakubwa wa kutangaza miradi ya serikali inayotekelezwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Songwe kwenye halmashauri zetu tano, lakini pia kwenye wilaya zetu nne za mkoa wa Songwe, hususani wilaya ya Songwe na halmashauri ya wilaya ya Songwe. Mwenyekiti, umesema kwamba jana baada ya kufika hapa mliweza kutembelea hospitali ya wilaya, hospitali ambayo imejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3.5, fedha ambazo zimeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hospitali ile imejengwa katika kipindi hiki cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuishia pale, tumejengewa vituo vya afya vinne vya kisasa vyenye thamani ya shilingi bilioni 2. Tumejengewa zahanati 33, kila zahanati moja katika kijiji Daktari Samia Suluhu Hassan alipeleka shilingi milioni 50. Ni mambo makubwa ambayo yamefanywa katika sekta ya afya. Zipo huduma ambazo zilikuwa hazipatikani, lakini leo huduma hizo zinapatikana kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Songwe ambayo imejengwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake ya awamu ya sita. Ndugu waandishi wa habari, mmekuwa chachu, mmekuwa part and parcel ya serikali kutangaza miradi hii, lakini pia kuibua miradi hii kwa kushirikiana na wananchi wetu. Tumefika hapa wilaya ya Songwe, tumefika hapa serikali ya awamu ya sita kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo mmeendelea kuifanya ninyi waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe kwa kuendelea kuiunga mkono serikali kwa kuibua na kutangaza miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Ndugu waandishi wa habari, mmeendelea kufanya vizuri kwenye eneo la kuburudisha wananchi. Vwawa FM, ITV, TBC, East Africa na zile nyingine ambazo sijazitaja. Nyie mnafahamu wananchi wetu wakati wote katika shughuli zao mbalimbali wanahitaji pia utulivu wa akili. Mmefanya hiyo kazi vizuri kupitia vipindi vyenu mbalimbali vya kuburudisha wananchi wetu, lakini mmeendelea kutoa elimu, mmeendelea kuibua maovu na waovu katika jamii. Nyewe mnafahamu wanapoishi watu changamoto pia zipo. Wapo wenye akili zao, wapo wenye imani zao potofu dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto wadogo. Mmeendelea kusaidia serikali kuwaibua watu ambao wana nia mbaya na watoto, watu ambao wana nia mbaya na binadamu wenzao, lakini watu ambao wana nia mbaya na wanawake. Na sisi serikali tumeendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watu ambao wameendeleza kufanya tabia mbaya za ukatili kwa watoto, lakini pia kwa wanawake.
Kwa ujumla mmeendelea kuchochea shughuli za maendeleo katika mkoa wetu wa Songwe. Ninapoenda kuhitimisha hotuba yangu ya ufunguzi, naomba nikazie mambo yafuatayo kwenu. Moja, naomba muongeze nguvu kuwekeza kwenye sekta ya habari. Nikupongeze sana ndugu yangu wa Songwe TV. Umeona mbali kwamba kuna umuhimu wa kujiajiri, wa kuwekeza kwenye sekta ya habari kwa sababu ndiyo keria yako. Jambo la msingi, ongeza nguvu kwenye hilo eneo, kwa sababu usipowekeza kwa nguvu zako zote na akili zako zote huwezi kufikia mafanikio. Lakini ukiwekeza mtaji wa fedha, nguvu, akili na maarifa, ni matumaini yangu kwamba hautaishia kwenye hiyo TV, utafungua redio, lakini pia utatoa huduma katika mkoa wetu wa Songwe, utatoa huduma katika mikoa yetu 26. Na wahamasisha vijana ambao wana taaluma ya habari wajikite kwenye hili eneo la uwekezaji kwenye sekta ya habari. Pili, tunapotimiza majukumu yetu ya kila siku, tuendelee kufuata na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Tatu, tunapotekeleza majukumu yetu ya kila siku, tuendelee kuzingatia maadili yetu ya uandishi wa habari. Nne, tuendelee kuibua maovu na waovu katika jamii ili tuendelee kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba watu kama hawa tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kuwapongeza sana kwa mara nyingine waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe kwa kufanya maamuzi ya kufanya mkutano wenu wa mwaka katika wilaya ya Songwe. Pili, niwapongeze tena kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya katika mkoa wetu wa Songwe, ni pamoja na wilaya zetu 4 pamoja na halmashauri zote 5. Lakini mwisho, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza mkuu wetu wa mkoa Daniel Godfrey Chongolo. Ameendelea kuongoza mkoa wetu vizuri, ameendelea kutuongoza katika eneo la kusimamia miradi ya maendeleo tunayoitekeleza katika maeneo yetu. Lakini mwisho, kwa umuhimu, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo kwa kweli ameendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Songwe na mkoa wetu wa Songwe na taifa letu kwa ujumla. Wote ni mashahidi, amegusa kila sekta katika nchi yetu. Amefanya mapinduzi makubwa karibia katika sekta zote katika taifa letu kwa kipindi chake cha muda mfupi, miaka 4. Mwisho, niwaombe sana tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mmetusaidia sana kwenye eneo la kuhamasisha wananchi kujiandikisha, na waomba tena mtusaidie kuwahamasisha wananchi wetu katika mkoa wetu wote wa Songwe, hususan wilaya ya Songwe, kujitokeza kwa wingi kuwachagua viongozi wao tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana na kazi iendelee.